Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chapa makofi na vigelegele kama una amani. Wengine naona hawajapiga makofi na vigelegele, inawezekana wameishiwa na salio au wameishiwa na mafuta au hawajui uthamani wa Mungu, wakabaki tu wasema labda tumekwenda kwenye mkutano, pengine walitegemea kupata vitu vya kimwili, hapa tunapata vitu vya kiroho. Chapa makofi na vigelegele. Nimetazama wengine wamenuna. Hapa hakuna polisi, yupo Roho Mtakatifu. Kuna polisi, yuko Roho Mtakatifu. Sasa usipomchapia Mungu makofi, Mungu unamfananisha na nani? Wakikupa shilingi 500 au ka shilingi 50 kale kama kona makona, makofi tasema asante asubuhi mpaka jioni. Lakini kwa Mungu anayekulinda, kwa Mungu anayekutunza, kwa Mungu anayekujalia mema na aliyekupa nguvu na akili, kuchapa makofi na nuna. Nataka kuona wote mmenuka, mmeshangilia Bwana. Chapa. Haleluya! Siku moja nikaona na mtu akasema hakuna Mungu. Akasema kama Mungu angekuwepo nisingekuwa maskini mimi, nisingekosa jumba, nisingekosa gari. Huyu Mungu ni wa upendeleo, na nikimwona mimi namchoma kisu kwa sababu amenifanya hivi. Nikamwambia wewe ambaye amekufanya hivi sio Mungu, bali ni shetani unayemtumikia. Na kwa sababu namtumikia shetani, acha kutese. Tulioko kwa Yesu tuna amani, tuna raha. Haleluya! Basi takwenda kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, uketie mahali pa juu patakatifu pa patakatifu, Bwana, tazama jicho lako lipotazama duniani, lilimwona mchungaji, lilimwona Fikirini kwamba nafaa akutumikie. E Mungu, kwa sababu ulimwona nafaa, nasi tukiwa hapa tunajua kwamba nafaa, kwa sababu huyu ni mboni ya jicho lako. Ninakualika sasa uwepo pate kumtumia kadri ulivyomwongoza na kadri ulivyompa mzigo katika kijiji hiki cha Rungwe Mpya. Sante Baba wa mbinguni, ninajua unatupenda na unampenda zaidi, ndio maana umemwagiza kwa ajili ya roho za Rungwe. Baba, ninakwenda kumsogeza hapa mbele zako Mungu. Ninaomba jeshi la malaika likamzunguke, Roho Mtakatifu ukampe kadri ya uweza wako. Sante Baba wa mbinguni, ni katika utukufu na uweza wa jina la Yesu, amen. Karibu mtumishi wa Mungu na Bwana akubariki.
Nataka nikupendeze wewe, niufurahishe moyo wako, nikuguse Mungu wangu wewe, ufurahi. Nataka nikupendeze wewe, niufurahishe moyo wako, nikuguse Mungu wangu wewe, ufurahi. Natamani sana Bwana niufurahishe moyo wako, niyatende mapenzi yako, ufurahi. Natamani sana Bwana niufurahishe moyo wako, niyatende mapenzi yako.
Tunaweza kupungiana mikono hewani tukasalimiana namna hii. Mungu akubariki kwa uwepo wako. Ni wakati mzuri wa kujifunza. Mwambie mwenzako tuko kwenye semina. Kwa hiyo itakuwa ni ajabu kama utaishia kusinzia ukatoka bila kitu, itakuwa ni hasara. Hata kwenye mambo ya serikali watu wanaweka semina, na hata kwa mambo ya Mungu pia kuna semina. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu, ametusaidia kwamba leo tumeweza kukutana tena. Asante mtumishi wa Mungu Evod, alishamshukuru Mungu. Kwa hiyo tutaendelea. Kwa wale ambao hawakuwepo tangu jana, tuna somo linaloendelea katika wiki hii. Somo letu linasema Lijue sharti ulilopewa ili ufanikiwe katika maombi yako. Lijue sharti ulilopewa ili ufanikiwe katika maombi yako. Ninarudia kidogo kwenye matamshi. Nikisema sharti, sizungumzii shati. Maana niliweka hivyo vizuri kwa wale ambao walikuwepo, ila wengine wameanza leo. Kwa ukisikiza ulimi kuna tofauti kati ya shati na sharti. Kwa hiyo hapa ninazungumzia sharti. Lijue sharti ulilopewa ili ufanikiwe katika maombi yako. Ingekuwa kwenye Kiingereza neno sharti tunatumia kama something very important, kitu ambacho ni muhimu, au tunasema know the commitment which God has given you in order to succeed in your prayer. Kwa hiyo kuna kitu kilikuwa commitment ambao maana yake ni hali fulani ya kujikabidhi. Alafu tungetumia neno lingine kwamba know your assignment which God has given you in order to succeed in your prayer. Lakini kwa lugha nyingine, instead of assignment tungetumia neno covenant or agreement. Kwa maana hiyo nina maana kwamba upate picha zaidi ninachomaanisha, tunamaanisha either kwa maana ya makubaliano au mkataba. Unapokuja kwa Mungu pia kuna mkataba. Maandiko yanatuambia katika Wakolosai sura ya kwanza ule mstari wa 13 kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo si kwamba anatuokoa na kutuhamisha tu, hapana. Kuna kitu kinachoitwa mkataba. Kama unavyoanza kazi kwenye kampuni fulani, unasaini mkataba. Hata kwa Mungu kuna mkataba. Mkataba huu ndio tunaita agreement, maana yake ni makubaliano. Na ndiyo maana ukiokoka bila kuingia kwenye mkataba, bado shetani anakuweza, kwa sababu anaangalia mkataba wako na Mungu ni upi. Na kama napo kuna mkataba uliweka lakini ukasahau, bado anasoma pale. Mungu kazi yake ni kuangalia ulipofanya vizuri, halafu shetani kazi yake ni kuangalia ulipofanya vibaya, anajichukulia point. Kama ungekuwa unajua tayari, tungesema kumbuka sharti ulilopewa, lakini kwa sababu hujui, basi tunakwambia lijue sharti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuokoka si jambo la kujikuta tayari umeshaokoka, kama wengine wanavyoniambia kwamba mimi nilipozaliwa nilikuta baba yangu ni Mkristo na mama yangu. Haiwi hivyo. Lazima uingie kwenye makubaliano ambao hayo lazima uyakumbuke kwamba uliyafanya lini. Naona kisha jua hivyo, hata kumwendea Yesu ni rahisi. Kwa hiyo unapoingia kwenye kampuni yoyote au kwenye chama, huwa kuna mikataba una sign. Kwa hiyo ndio maana tunasema know an agreement that God has given you. Ujue agano au mkataba au makubaliano ambao Mungu alikupa. Ukijua hilo ndilo litakalokusaidia, kwa sababu uhalali wako kwamba umeokoka inategemea ule mkataba. Kama mkataba haupo, maana yake haujulikani. Ndio maana tunajifunza namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa maelezo mengine tungesema know the instructions which God has given you. Kwa maneno mengine ujue maelekezo ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza ni kwamba katika somo langu ni kwamba unapokutwa na tatizo, njia pekee ya kulitatua kama mtu uliyeokoka ni njia ya maombi. Kinachofanya watu wanaomba lakini hawana mafanikio ni makosa kwenye maombi yao. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 kianza mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Kuna mahali fulani panasema hamna kitu kwa sababu hamuombi. Hamna kitu kwa sababu hamuombi. Lakini lazima kama mwombaji na utasema Nimeomba mara nyingi, lakini Biblia ukisoma pale inaendelea kusema mnaomba lakini mnaomba vibaya. Kwa hiyo unaweza ukaomba ila ukaomba vibaya. Kupata jibu lako kwa Mungu ni lazima uombe vizuri. Kama hujui kuomba utakosa jibu. If you don't know how to pray, you will not get the answer. Hautapata jibu, ni mpaka ujue kuomba. Mtu mwingine kamsikia anasema kwamba alikuwa anashuhudia, anasema yani shetani ni mjinga kweli, shetani hana akili. Lakini ukisoma Biblia sio kwamba shetani ni mjinga. Hiyo mbingu unayozungumza unatarajia kuingia, shetani anaijua, maana aliishi huko kabla hajatupwa huko, aliishi huko kabla hajaasi, kwa anapajua vizuri sana. Mungu alimuumba Adam akamweka ndani ya bustani ya Eden, akampa sharti. Sio tu kwamba amewekwa humo tu aishi tu, hapana. Kulikuwa na matunda mengi, hakuambiwa tu enjoy, hapana. Badala yake kuna masharti ambayo kama atatekeleza vizuri atakula matunda vizuri. Lakini Mungu alikuwa na mpango zaidi kwa ajili yake, na mpango huo tunauona tunaposoma maandiko. Anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Anaanza katika umoja, lakini kwa sababu ana mpango wa kumleta msaidizi baadaye, anasema wakatawale. Unaona, wakawe watawala. Na wazo hilo linatuonyesha kwamba limetangulia kabla ya kuumbwa chochote. Maana yake Mungu ameumba dunia ikiwa ni sehemu ya maandalizi kwa ajili ya huyo mtu ambaye Mungu amemuwaza. Kama ambavyo kijana akitaka kuoa, kinachotangulia mwingine anaanza nyumba, aanzi mke kwanza, anaanza nyumba kwanza. Anajenga nyumba kwa nini? Mahali atakapomfikishia mke. Na kama hana uwezo wa kujenga nyumba, anatafuta chumba cha kupanga kwanza, alafu baadaye analeta mke. Kwa hiyo Mungu ameumba dunia, lakini wazo la Mungu, dunia sio ya kwanza. Mwanadamu ndiyo wa kwanza kwenye moyo wa Mungu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale kila kitu kitakachokuweko. Sasa Mungu akamuumba Adam kama tunavyosoma maandiko yanatuambia alifinyanga udongo. Kwa hiyo lilikuwa ni jitu tu ambalo huwezi kuliambia igeuka likageuka. Lakini Mungu akapulizia pumzi ya uhai ndani, alafu huyo mtu akawa nafsi hai. Mungu akisema kaa, naweza kukaa. Mungu akisema inuka, naweza kuinuka. Na kwa kuwa Mungu ameweka na akili, vingine linaweza likajioperate lenyewe, halihitaji remote kama maroboti yaliyopo leo. Ndiyo maana wanadamu wanatengeneza vitu vimekaa kama mwanadamu, lakini vina mashine zinavozioperate. Sisi Mungu ametutengeneza kiasi kwamba tunajioperate wenyewe. Shangilie Bwana kwa ajili hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu, maandiko yanasema akamchukua yule mtu akamuingiza ndani ya bustani. Alafu alipomweka kwenye bustani akampa maelekezo. Ndio maana tumesema kuna kitu kinaitwa instructions. Maana yake maelekezo yanayomuonyesha mtu kanuni za kuishi mahali husika. Ndiyo maana ukiokoka lazima ujue kanuni za kuishi. Na ukizijua kanuni hutakuwa na haja tena ya kwenda kunywa mapetroli ya upako. Watu wanafanya hivyo kwa sababu wana shida na hawajui kanuni, hana namna ya kufanya. Ndio maana wananyweshwa vitu ambavyo si vya kibibilia, ambavyo kiviangalia ni uganga tu wa kienyeji. Ila walio na Mungu alafu wamekaa kwenye kanuni, wao wanazitumia kanuni, hawahangaiki na vitu vingine. Haleluya! Kwa hiyo akamweka katika bustani, akampa maelekezo. Nataka nikuonyeshe kwamba hata unapopata jaribu lina mahali lilikolenga. Kwa sababu wakati mwingine tunapigana vita, ila tunapigana vita vibaya. Hakuna kitu kibaya kama kupigana vita. Kwanza, hauna mbinu za kivita. Namba mbili, haujui uwezo wa adui wala humjui adui mwenyewe. Hiyo ni hatari sana. Kwa ni lazima kama askari wa kikosi kimoja muwe na sare zenu.
ambazo bila shaka hazitafanana na za adui. Lakini kwenye somo la mbinu za kivita kuna somo wanaita UP, ujanja wa polini, ili unapokuwa polini kule ujue pia namna ya kuendana na mazingira yaliyopo, ujue namna ya kujihumfrage, kwa maana ya kujifananisha na hali fulani iliyoko pale, adui asikutambue. Lakini pia muwe na mbinu ambazo kikosi chenu kinafahamu wote. Lakini pia muwe na password. Wakati mwingine kuna password. Mtu anaweza akamua askari mwenzenu, alafu pengine akajivalisha zile sare za askari mwenzenu. Labda ni usiku mna patrol, alafu mnakutana naye. Unaweza kadhani ni mwenzio, lakini lazima kuwe na password ambayo lazima mwenzenu wote wanaijua, ila akiwa ni mgeni hajui. Halo, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo, kuna alama mnatakiwa muwe nazo. Kwa hiyo hata kiroho hatuokoki tu alafu tukaishi tu hivi hivi, no. Kuna mambo lazima tuyajue. Lazima ujue password yetu ni ipi. Ujue kama sisi tuliokoka. Password ni, wanasema ni neno la siri ambalo linajulikana kwa watu husika tu. Saa nyingine kwa mtu mmoja au watu fulani. Kwa mfano hizi simu zinawekewa password siku hizi. Kwa hiyo ukiokota huwezi kuitumia kirahisi mpaka ujue password. Au labda mwenye simu akutajie password. Kwa hiyo kwenye kikundi kunaweza ukawa na password ya kutambuana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukipigana na adui, kwanza ninyi mnaopigana na adui hamtambuani, mnaweza mkauana. Na ndiyo maana leo hii wanaouana ni wengi. Leo hii akitokea muumini amepata shida, wote tunajiunga kumshambulia, hatutafuti kumsaidia. Kwa nini? Hatutambuani. Unaona? Lakini pia tunampiga adui ambaye hatujui nguvu yake ikoje. Tunampiga adui wala hatuna mbinu zetu za kivita. Mbinu zetu za kivita hatujui. Alafu adui hatujui mbinu zake wala hatujui nguvu zake. Hiyo ni hatari sana. Kwa njia hiyo unaweza ukapigana vita mpaka ukashindwa, ukasema basi nimemwachia Mungu. Lakini ukimwachia Mungu haimaanishi kwamba imeisha. Adui anajua kwamba kwa sasa hauko vitani, yeye anaendelea kukupiga. Tena naongeza na upana wa kukupiga kwa sababu umetulia, umesema nimemwachia Mungu. Kama umemwachia Mungu, changamka. Mwambie jirani yako, kama umemwachia Mungu, changamka. Wala haliko kwa Mungu. Maana yake jambo hilo umelitelekeza, haliko kwa Mungu. Kwa hiyo shetani huyu akawa amesikia wakati Mungu anampa maelekezo Adam. Ina maana yule Ibilisi alikuwa anasikia maelekezo Mungu aliyompa, adui alikuwa anayasikia. Kwa hiyo alikuja akiwa anaelewa, alafu ana elimu, maana yeye ameishi mbinguni anapajua, alafu Mungu anamjua. Adam amefundishwa na Mungu, lakini shetani ameishi na Mungu, kwa hiyo anamjua mwalimu wake. Kwa hiyo baadaye Adam alijitahidi kufuata maelekezo aliyopewa. Maandiko yanasema huyu mtu ailime bustani na kuitunza. Adamu alifanya hivyo, na Mungu alikuwa akifuatilia kuona kazi inavyokwenda. Mungu akaifurahia. Baadaye Mungu akasema si vema huyu mtu awe peke yake. Lile wazo lake la kuleta msaidizi sasa ni wakati wake. Maandiko yanasema Mungu akamletea usingizi, alafu akachomoa ubavu mmoja akaufanya mwanamke. Adamu aliporudi katika fahamu zake, yaani usingizi ulipomtoka, akamwona mtu anayefanana naye na akashangilia. Kwa hiyo ilikuwa ni katika hatua za Mungu kumkuza huyu mtu ili awe mfalme kama alivyokusudiwa. Maana Adam aliumbwa awe mfalme. Tunaenda pamoja? Aliumbwa awe mfalme, sio aishie tu kwa Adam, awe mfalme. Sasa kama unavyojua, lazima kuwe na hatua za kumzoeza mtu. Unamtrain kuanzia hatua ya mwanzo, hatua inayofuata, ili baadaye akisha aje aambiwe kuwa mtawala. Ni kweli, kwa sababu uko chini, amefanya vizuri. Adam akiwa amefanya vizuri na ameletewa msaidizi na furaha yake imeongezeka, bado adui alikuwa anatembea. Siku moja akakutana na Eva au Hawa, akasema ati hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba matunda yote ya bustani msile. Naona ina maana huo ni mtego, lakini lengo lake nini?
Lengo ni kumyumbisha kwenye instructions, yani kwenye maelekezo, kwenye sharti ambalo alipewa. Kama unakumbuka, Mungu akamwambia, matunda yote ya miti ya bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa nini? Ya ujuzi wa mema na mabaya usile. Unaona? Hilo ni sharti. Kwa hiyo unaishi utakula matunda yote, lakini sharti ni kwamba matunda ya mti huu usile, maana siku utakayokula utakufa hakika. Kwa hiyo shetani alipokuja alilenga lile sharti pale ili Adamu aliharibu. Basi nyoka kaongea na Eva, Eva akajitetea mpaka kazidiwa, akaamua kuonja, akala lile tunda, baadaye akampelekea na mume wake akala. Mume alipokula wote wakaona kuwa ni zuri tu na wakafurahi, lakini immediately, yani baada ya muda, wakajikuta ule utukufu, ile hali waliokuwa nayo nzuri hawana tena. Wakaanza kuondoka hapo na kuanza kwenda msituni. Kwa hiyo wakaanza kushona majani badala ya vazi la Mungu, wakaanza kuishi kwenye hali hiyo. Nimekupitisha hapo ili uone tunakokwenda, kwamba mwanadamu mwenzetu alishindwa kutekeleza sharti alilopewa. Madhara yake ni kuondoka kwenye ile hali ya kiungu, halafu akaanza kushona majani. Kwa hiyo utaanza kuona tuko kwenye mateso, kwenye jangwa, pamoja na kwamba tunaomba ni sawa, lakini kwa sababu kuna masharti hatujayajua. Tukiyajua hayo mambo yatakuwa sawa. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kwa sababu wengine hawakuwepo, kuna mfano wa masharti hayo au wa sharti hilo. Na ninaposema sharti, maana yake ni sheria au kanuni ambayo mtu anatakiwa kuifuata ili kufanya jambo fulani. Ni kanuni au sheria ambayo mtu anatakiwa kuifuata ili kufanya jambo fulani. Kila jambo lina utaratibu wake ili uweze kulikamilisha, kuna kanuni zake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna kanuni zake. Lakini pia kuna mifano ya sharti katika Biblia. Wale ambao tulikuwepo tulisoma katika Mathayo ile sura ya 20 na ule mstari wa 20 mpaka 28. Pale tunaona mama mmoja akiwa na watu wawili anakwenda nao kwa Yesu, alafu anampigia magoti, maana anamjua alivyo, mamlaka na uwezo alio nao, anampigia magoti. Wakati alipopiga magoti pale, Yesu akamuuliza, unataka nini? What do you want me to do for you? Nataka nikufanyie nini? Yule mtu akamwambia, ombi langu ni kwamba ninaomba katika ufalme wako huyu mmoja akae mkono wako wa kuume na huyu mwingine akae mkono wako wa kushoto. Ina maana mtawale wote. Kama utakuwa na msafara unaenda Rungwe, ina maana hao watu kwa sababu wanakuwa karibu, bila shaka mtakuwa nao karibu. Heshima utakayopewa watapewa na wao. Ndiyo maana yake. Wanafunzi waliposikia, maana wale waliopelekwa pale walikuwa nao ni wanafunzi, ila tu yule mama ametambua jambo kwamba huyu Yesu anaelekea kuwa mfalme, kwa hiyo tusipoteze nafasi. Wakachaguliwa watu wengine tu, sisi hebu tupendekeze watu. Kwa hiyo wanafunzi wengine waliposikia ile habari, maandiko yanasema wakakasirika. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wamegundua hiyo fursa, na ni kama hawa wengine hawana nafasi hiyo tena. Yesu akawaambia, akawapa sharti. Sema sharti. Yesu akawapa sharti, akawaambia, ninyi hamjui mnalo liomba. Sasa akawaambia, hilo mliloliomba lina sharti lake. Je, mnaweza kubatizwa ubatizo mtakaobatizwa? Wakasema ndiyo, tunaweza. Akawaambia, je, mnaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea? Wakasema ndiyo. Labda walifikiri ni cha juisi au chai. Yesu baadaye hakutaka kubishana nao, akasema kubatizwa ubatizo utakaobatizwa au kikombe nitakachokinywea, hiyo isiwe tabu, lakini habari ya nani akae kushoto au kuume, Baba atawawekea aliyowawekea tayari. Kwa ni kwamba ameweka mlango wazi, iwe ni katika hao wawili au wale 10 waliobakia.
Atakayeweza sharti hilo ndiye ataweza kutendewa hayo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea kujifunza, tukaona sasa tuone mojawapo ya sharti, japokuwa tutaendelea mbele tutaona. Maanake hakuna mtu aliyeokoka ambaye hajapewa sharti. Lazima kuna sharti ulipewa. Na ndio maana tunapoendelea wengine mtakumbuka, ama wengine ulipewa hujui, lakini kadri tunavyoendelea utajua sharti ulilopewa. Kumbuka, sharti ulilopewa ndilo linalokusaidia ukisimama mbele za Mungu ujibiwe ili usikilizwe. Kuna sharti ambalo lazima ulijue umepewa. Kitabu kile cha Isaya 43 ule mstari wa 26. Isaya 43 ule mstari wa 26. Maandiko yanasema, unikumbushe tuhojiane, unikumbushe. Alafu asema eleza mambo yako ili upewe haki yako. Anaposema unikumbushe, maana yake kuna sharti ulishawahi kupewa, lazima ulikumbuke kwanza, alafu ulielezee vizuri, ndipo unapewa haki yako. Unajua huyu Mungu ni baba yetu na sisi ni watoto wetu. Kuna vitu tunavyoweza kutendewa kama muujiza, lakini kuna vitu tunavyoweza kutendewa kama haki yetu. Muujiza ni jambo la ajabu. Muujiza ni jambo lisilowezekana katika upeo na uelewa wa binadamu. Kwa hiyo huo ndio muujiza, ni jambo la ajabu, something amazing. Lakini vingine kama kupewa chakula, hiyo ni haki yako, ila inategemea mazingira gani. Kwa hiyo usisahau kwamba Mungu ni baba yetu. Tukikaa naye vizuri, tukajua sharti tulilopewa, Mungu atatuhudumia kama haki yake, kama haki yetu. Kuna vitu vingine ameamua kuviacha kutuhudumia. Tunateseka, anajua. Una madeni, anajua. Anajua huna nyumba, anajua. Lakini huwezi kupewa kwa sababu hana furaha na wewe. Kutimiza sharti ulilopewa kunamfanya Mungu afurahi kama alivyofurahi kwa Adamu. Alivyoona ametimiza lile sharti namba 1 la kulima ardhi na kuitunza ile bustani, Mungu alifurahi akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa nini? Mungu amefurahishwa na sharti ambalo amempa Adamu na amelitekeleza vizuri. Je, unaweza kukumbuka sharti ulilopewa? Umeshalitekeleza au hujui kabisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapojifunza haya mambo yatakusaidia kukufungua, kwa sababu lengo ni kumfundisha mwamini au mwana wa Mungu ajue sharti alilopewa, lakini pia kumuhimiza kulifanyia kazi. Maandiko yanasema nikumbushe, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Huwezi kumkumbusha kitu ambacho hakijawahi kuwepo. Maanake kuna mahali umesahau au kuna mahali hujui. Na wanasema nikumbushe ili upewe haki yako. Kwa hiyo kuna sharti ambalo kila mtu akiokoka anapewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mojawapo ya sharti ambalo tulijifunza jana, alipewa mtu fulani, lakini pia tukiangalia na sisi ni sharti letu. Katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 2 na ule mstari wa 9 hadi wa 20. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Maandiko anasema, inanukuu, Eliya akamwambia Elisha, omba lolote nikutendee. Elisha alipopewa hiyo fursa ama nafasi ya kuomba jambo lolote, unajua ni nafasi nzuri sana, omba lolote. Huyu Eliya maana yake alikuwa amefurahi, ndio maana namwambia omba lolote. Eliya tumtafsiri kama mchungaji, alafu Elisha tumtafsiri kama muumini. Sisi kama wachungaji tumewekwa na Mungu ili kwamba tusimame katikati ya Mungu na watu. Kama sisi tutakaa vizuri katika eneo letu, kuna wakati wewe utakachopendekeza kwa Mungu, Mungu atakitenda. Maandiko anamwambia Petro kwamba lolote utakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni, utakalolifungua duniani limefunguliwa na mbinguni. Mchungaji ni mtu ambaye ameaminiwa na Mungu na kuwekwa kwenye nafasi kwa ajili ya Mungu. Hello?
Bwana asifiwe. Tatizo ni kwamba tumeshachanganya, kama nilivyosema jana. Watu wengine walisema ukitaka kufanikiwa duniani kuna mambo mawili ya kufanikiwa. Moja, wakasema ni kugombea ubunge. Kigombea ubunge ukashinda, tayari unakuwa na hela. Hiyo ni njia namba moja. Sasa njia namba mbili ya kupata hela ni kuwa mchungaji. Kiwa mchungaji unapata hela. Naona. Kwa shida ni kwamba kuna wengine wamejiingiza bila kuingizwa na Mungu, na wao wanajulikana kwa tabia zao. Maana ukiwa na shida hana mzigo na wewe. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba kuna wachungaji wa mshahara ambao kondoo kwao si nini? Si kitu. Wao wanaangalia cha kuingia tumboni peke yake. Kwa hiyo aliyeitwa na Mungu yeye anakaa katika hali ya usikivu mzuri, asikie Mungu anamwagiza nini na anamwagiza kwa nani. Lakini pia ndiye msimamizi wa shughuli za watu za kiroho, ili aone wanaendelea vipi. Yeye anaweza pia kutoa ripoti kwa Mungu kwamba Baba, ndani ya kanisa langu kuna mama mmoja ambaye kwa kweli bidii yake ni nzuri, mafundisho unayonipa naona anatekeleza vizuri, lakini ana shida, naomba umtendee. Kama mchungaji nikieleza kwa Bwana, saa nyingine hata kama hujaomba natoa ripoti, Mungu anaweza kunisikia na akakutendea. Lakini kuna wakati naweza nikakuita, hebu niambie una msiba gani kwenye moyo wako? Sasa ule msiba wako utakaponieleza, na mimi namwambia Mungu aliyeniita, maana ameniita kwa ajili yako pia. Kwa hiyo nikimweleza Mungu anatenda. Shida iliyopo leo, maisha ya watu kiroho sio mazuri. Mwenye sifa za kumfanya mchungaji adai kitu kwa Bwana ni adimu, si wengi. Bwana asifiwe sana, si wengi. Sasa yule Eliya ni mfano wa mchungaji, amefurahi namna walivyotembea wote na Elisha. Anamwambia sasa ninakaribia kuondoka. Sasa kabla sijaondoka, omba lolote. Before I go, ask me anything and it will be done to you. Lolote utakaloliomba kwako litatendwa. Yule Elisha akiwa amepewa fursa namna hiyo, baadaye akasema, ninaomba sehemu maradufu ya roho yako. Kwa kweli lilikuwa ni jambo kubwa sana. Eliya akasema, umeomba neno gumu, lakini kuna sharti. Mwambie mwenzio kuna sharti. Chochote unachokiombea kuna sharti. Sasa maana yangu nataka nikupeleke taratibu ili tufike mahali ugundue kwamba wakati mwingine tumeenda direct kuombea jambo tunaloliombea, lakini ilitakiwa katika lile jambo unaloliombea umuombe Mungu akupe sharti la kutekeleza ili jambo hilo litendwe. Unajua eh? Sasa kamwambia umeomba neno gumu, lakini kama utaniona saa ya kuondoka utatendewa. La, kama utaniona hutalipata. Naona? Ukiniona saa ya kuondoka utatendewa, ila kama hutaniona hutatendewa. Maana yake ulipati hilo uliloliomba. Fikiria ni jambo gumu sana, maana amesema naomba sehemu maradufu ya roho yako. Inapatikanaje hiyo? Akamwambia umeomba neno gumu, lakini sharti ni kwamba ikiwa utaniona saa nitakayoondoka utatendewa. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Sharti la hapo tukasema maana ya kwamba ikiwa utaniona saa nitakayoondoka, maana yake ni hivi: uwe macho, uwe macho. Neno kuwa macho ni kuwa mwangalifu. Wengine nasema kuwa makini, wengine nasema kaa chonjo. Kwa Kiingereza nasema be careful, maana yake uwe mwangalifu fulani, be careful, be attention. Naona kwa sababu ulichokiomba hakiji tu, you have to be attention, you have to be careful. Mwambie mwenzako be careful. Hilo halina shida kulitamka, hata kama usipokunywa maji unaweza mwambie tena be careful. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anatumia hilo neno pale kwenye Yohana nani Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 kwamba hatimaye asema hivi, muwe na kiasi na kukesha, muwe na kiasi na kukesha. Kuwa macho maana yake kukesha. Unaona, be aware maana yake uwe mwangalifu, uwe macho na kukesha. Kwa nini? Kwa sababu mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Alafu sasa nikwambie, hamezi kila mtu. Alafu hawezi kumeza mtu ambaye ameshameza tayari. Narudia tena point.
Hawezi kumeza mtu ambaye alishameza tayari. Anayetafutwa amezwe ni yule ambaye bado. Kama wewe unaonekana ndani ya nyumba ya Mungu bidii ya kufanya kazi ni kubwa, anakutafuta akumeze. Aliyokwisha kuwameza hawamezi mara mbili. Kuna wengine walishamezwa humu, ndio maana kupiga makofi hawawezi, ndio maana kufagia kanisa hawawezi, ndio maana kuomba hawawezi. Alishawameza tayari, lakini hajashiba, anatafuta mtu ameze, sio watu, anatafuta mtu. Alafu huyo mtu jina lake halipo, maanake jina lako ndilo liko pale, anatafuta mtu ameze. Kwa ili kuepuka kumezwa, ni kuwa macho. Haleluya, Bwana asifiwe. Na huyu anavyomeza, unajua anaanza nini? Anaanza kichwa. Hata wanyama huwa naona wale wanaomeza, wale machatu yale, huwa yanaanza kichwa kwanza, maana kichwa kinaweza ikasumbua, na meza kichwa kwanza. Amos sura ya 3 mstari wa 12 inaonyesha mtu akimezwa anamezwaje, au yule kondoo akimezwa anamezwaje. Haleluya. Aliye na Biblia karibu asome Amos 3:12. Amos 3:12. Kuna watu walishamezwa hata kufungua Biblia hawawezi. Hiyo ni dalili. Hello. Mtu mmoja asome haraka Amos 3:12. Yes, sir. Yes.
Amos 3:12. Haya ndiyo asemayo Bwana,
Haya ndiyo asemayo Bwana,
kama vile mchungaji
kama vile mchungaji apokonyavyo kinywani mwa simba miguu miwili
kinywani mwa simba miguu miwili au kipande cha sikio, ndivyo watakavyopokonywa wana wa Israeli.
au kipande cha sikio, ndivyo watakavyopokonywa wana wa Israeli. Sawa, inatosha. Kwa hiyo akimeza, anameza mpaka sikio kanabaki kanaishirizia. Kama miguu inakutwa inaishirizia. Kibiblia miguu ni utendaji. Miguu kibiblia ni utendaji. Siku kiota umefungwa kamba miguu, alafu umefungiwa mahali, miguu ndio imefungwa hivi. Unaota miguu imefungwa, maana yake kihuduma huwezi kufurukuta. Unaona, ndiyo maana yake. Au kiota mikono imefungwa, maana yake ni utendaji vile vile. Ukisoma Biblia kuna habari ya mtu mmoja aliyekufa, anaitwa Lazaro. Huyu Lazaro akiwa amekufa, Yesu anakwenda kumfufua ikiwa ni siku ya 4. Na dada yake anamwambia sasa ananuka, maana ni siku ya 4 tangu amezikwa. Lakini hilo halikumvunja moyo Yesu. Yesu akamwambia, liondoweni jiwe. Walipoliondoa jiwe, akaitwa Lazaro. Maandiko yanasema Lazaro aliyenuka alitoka ndani ya nini? Ndani ya kaburi. Lakini walipomtazama walikutwa anapamba kwenye nini? Kwenye pua. Alafu amefungwa kitambaa usoni. Ukisoma Biblia, kitambaa usoni. Alafu amefungwa sanda na mikononi na miguuni. Ona. Sasa akawaambia mfungueni sanda. Baada ya kumfungua sanda, Lazaro akaruhusiwa kuendelea na safari zake. Kuna watu wanakuja kwa Yesu, hatuondoi sanda, maana kumwokoa mtu ni kama amefufuliwa kutoka kwenye kaburi. Kwa hiyo akija anakuja na sanda. Saa nyingine tunampa na uzee wa kanisa, bado ana sanda usoni, maana yake macho hayaoni. Tuna wazee wengi makanisani, hawezi kujiongeza. Unashangaa kuna kitu kimekaa vibaya, haoni. Maana yake nini? Bado ana sanda ya uso. Alafu pua zilikuwa na pamba. Mtu wa Mungu mzuri lazima awe na hali ya kuhisi jambo linalotakiwa kufanyika. Sio akikaa kae kama mzigo, kila kitu anamwambia wewe amka fanya hiki, kila amka fanya. Atakiwa awe na pua za kiroho zinazonusa, zinazo sense kwamba tuko hapa lakini kuna kitu hakijakaa sawa. Tuko hapa lakini kuna kitu kinahitajika. Lakini kwa kuwa bado ana sanda ya uso, macho hayaoni, pua hazinusi. Kwa sababu kitaalamu macho, pua, ulimi, sijui ngozi na masikio, hiyo ni milango mitano ya nini? Ya fahamu. So kuna watu wako kiroho milango ya fahamu mingi haifanyi kazi. Kwa nini? Bado kuna sanda. Alafu walikuwa na sanda wapi? Walikuwa na sanda kwenye miguu. Maana yake utendaji hawezi. Sasa kuna mwingine ukimwambia afunguliwe, anafunguliwa miguu, anaweza kutembea, anaweza kufika mpaka Kasulu kwa mguu. Kwa kuwa bado ana sanda usoni na hujamfungua, amefunguliwa miguu peke yake. Kila kwa sababu ambaye haoni, maana yake hajui ukweli.
Akisikia watu wanaongea, kwa kuwa haoni hasikii vizuri, ina maana anabeba taarifa asiyoijua, isiyo rasmi. Lakini kwa kuwa mlishamfungua miguu, anapeleka umbea, maana habari ambayo angeipeleka si ya kweli. Kwa nini? Hajafunguliwa sanda. Kama yuko mbea hapa, shida ni kwamba una sanda bado. Tazame mwenzako usoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo shetani au ibilisi anapotafuta mtu kumeza, amelenga kumeza nini? Kichwa kwanza. Ndio maana wengine wako kanisani leo hawasikii. Unaweza ukamuonya juu ya dhambi anayoitenda lakini habadiliki. Kwa nini? Kichwa kilishamezwa. Kwa hapo tunakaja kumpiga huyo aliyekumeza. Akipigwa vizuri atakutapika. Mwambie jirani yako uko tayari kutapikwa? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sharti namba 1 ni kuwa macho. Kuwa macho maana yake unaona. Na kuwa macho si kwamba unaangalia mbele tu, unaangalia mpaka nyuma, unakuwa unageuka, unaangalia. Unakaa kama askari. Hello? Unakaa ukiwa kama mtu ambaye unacheki kila mahali, hauingiliwi. Kuwa macho maana yake mtu akikuingizia kitu ambacho si cha Mungu, wewe mwepesi kutambua kwamba kwa mujibu wa imani yangu hiki sio sawa. Unakataa. Leo tuna wakataji wachache, wengi wanakubali tu. Akiambiwa tuende kwa mganga anakubali. Mbaya zaidi, mpaka wachungaji leo wanaenda kwa waganga ili wapate dawa ya kuleta watu kanisani. Ole wao! Hatutafuti watu waje kanisani kwa mizizi wala kwa mikataba ya kiganga. Yesu mwenye watu anaweza kuleta watu. Anasema anatafuta mtu mwaminifu. Ukisoma katika Ezekiel anasema nikatafuta mtu atakayesimama ili alijenge boma langu lisimame. Mtu anaenda kuishiwa Roho Mtakatifu, anaenda kwenda kwa mganga, unapiga magoti na wewe unakalishwa kwenye kigoda. Shida yako nini? Anasema nataka watu wengi kanisani. Pumbavu wewe, umefilisika. Tunataka watu ambao wanaletwa na mchungaji aliyeitwa na Mungu, aliye na uchungu, anaandaa mikutano kama huyu, anaandaa semina kama huyu, ili tulete watu wasikie neno la uzima. Hata kama watu wameharibikiwa, lakini bado kuna watu wanamtaka Mungu wa kweli. Pamoja na dunia imechanganyikiwa, lakini kuna watu wanamtaka Mungu wa kweli. Watu wengine wanawaza waokoke, lakini hakuna kitu kinachowasumbua. Anajiuliza, niende kanisa gani sasa? Maana kila mchungaji ni tapeli. Mwingine leo anasema ninaombea, ila ninauza upako hapa. Ukitaka unanunua chumvi 50,000, halafu kuna kiingilio. Wewe. Watu wengine walishashituka, wanatamani kweli kuokoka, lakini hawana pa kwenda. Wana mizigo imewachosha, lakini hawana wa kumpelekea. Mwingine siri hana. Shida. Kwa hiyo tumefikia hatua ambayo kanisa la Mungu tumelidhalilisha. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao asubuhi, naona huko Kagera hapo kuna makanisa mawili nimeona. Yale makanisa yanafanya maombezi, lakini kiingilio kimepangwa 50,000, maana ni kijijini. Kuna kiingilio, bila kiingilio pale uingii. Wengine mle wakiingia naambiwa leta mbuzi. Walipoulizwa Zania, sasa hiki ni kitoweo cha nabii anayekuombea au ameshiba kwanza. Unaona? Kwa hiyo ameamua kuvamiwa na mkuu wa wilaya. Ndio amepata hizo taarifa, akaamua kuvamia hiyo eneo aone. Wakaingizwa mpaka mule ndani, wakakuta kuna vishilingi shilingi kama vishilingi 10 10 vimechorwa kwenye meza kama msalaba, vingi vimepangwa kama msalaba hivi. Alafu kuna mizizi mizizi pale, sijui kuna vitu gani. Unaona? Mwingine akawa anahojiwa, sasa unafanyiwaje maombi? Anasema wengine bora mmekuja kutusaidia, wengine tumefungwa kamba, watu tunatandikwa. Unaona? Tunapigwa. Mpaka jirani mmoja akauliza, akasema ni kweli huyu mtu amekuwa akipigwa mpaka natamani kuingilia nisaidie, lakini ndio hivyo, ni huduma. Najua hizi imani nazo ishakuwa changamoto. Nilikuwa naangalia leo kwenye mtandao. Kwa hiyo mkuu wa wilaya kaagiza akasema kuanzia leo diwani sijui na nani mfuatilie, huu ujinga usiendelee. Biblia gani inasupport mizizi ya namna hiyo ndani ya kanisa? Kama sio uchawi ni nini? Wale watu wakaulizwa wako wapi? Ikaonekana wameenda Uganda kwenye semina, hawapo. Makanisa mawili tofauti, hawapo nchi hii, lakini wanatafutwa na polisi. Ni taarifa nimepata asubuhi. Kwa kuna watu wamelemewa na mizigo, na Yesu alishaita, njoni kwangu wote mnaosumbuka. Wengine mko Oysterbay, wengine mko Rungwe, wengine si mko Blenda gani sijui. Njoni wote mnaolemewa na mizigo niwapumzishe. Lakini watu wanajiuliza, wewe Yesu unapatikana wapi? Where can we find you Jesus? Watu wamechoka.
Watu walete mizigo, lakini tunaitwa Wakristo, tunasema ni Wakristo, lakini unaoendelea ni nini? Uharibifu. Naona uharibifu. Kwa hiyo kuna sharti la kuwa macho. Tulijifunza kwa nini tunatakiwa kuwa macho. Tunakuwa macho ili moja, tuweze kulinda imani. Hakuna mlinzi anayesinzia. Huwezi kulinda ukiwa umelala. Ukienda kufanya kazi ya ulinzi, ujikague vizuri, uhakikishe sio mtu wa kulalalala. Usalama wa mali za bosi wako ni namna unavyokuwa macho. Hakuna mlinzi atakayeamka asubuhi anamwambia bosi, usiku nimekuotea, umekuwa tajiri kuliko hivi, nilikuwa naota. Atakufukuza siku hiyo hiyo. Hata kama ni ndoto nzuri, mlinzi gani unalala? Kwa hiyo tunakuwa macho ili tuweze kulinda imani. Miongoni mwa vitu muhimu ambavyo Mungu anaviangalia kabla hajajibu maombi yako ni imani ulionayo. How strong is it? Imani uliopewa ina nguvu kiasi gani? Kwa sababu imani inakuwa. Wanafunzi fulani walipewa kutoa pepo wakashindwa, na Yesu alikuwa mlimani na wanafunzi wachache watatu. Hawa tisa wakaletewa pepo wakashindwa kulitoa. Yesu alipokuja kalitoa. Baadaye wale watu walimfuata kwa siri wakamwambia, Mwalimu, tunaomba utuambie kwa nini sisi hatukuweza? Yesu akawaambia, kwa sababu ya ukosefu wa imani. Biblia ya Kiswahili Union Version inasema kwa sababu ya upungufu wa imani au kwa sababu ya kuwa na imani haba. Lakini English Bible inasema because of lack of faith. Maana yake kwa sababu ya kukosa imani. You don't have faith. No faith, no wonders. No faith, no miracles. Kama hakuna imani, hakuna muujiza unaweza kutokea. Wale wakasema basi tuongezee imani. Yesu akawaambia, mngekuwa na imani angalau mfano wa punje ya haradali, hakuna mlima ungeweza kusimama mbele yenu. Ungeweza kutoa neno tu, mlima ule unang'oka. Kwa hiyo hamna imani hata kiasi cha punje ya haradali. Ni jibu ya kwamba you have no faith. Maanake imani mlionayo ni sifuri. Lakini huoni wakijuta wala huoni wakiumia ndani ya moyo ili watafute imani. Wakaachana naye pale, Yesu akaendelea na mambo yake na wao wakaendelea. Hatuoni likiwauma. Unaona? Hatuoni likiwauma. Na akawakazia kwenye mstari wa 21. Akasema namna hii haiwezekani ila kwa kusali na kufunga. Bwana asifiwe sana. Zote hizo ni nini? Ni kanuni au sharti alilokuwa akiwapa. Naona? Kwa tunapokuwa macho inatusaidia kulinda imani. Swali unaloweza kuulizwa ni kwamba, je, una muda gani umeokoka? Na je, tangu umeokoka umelinda imani kiasi gani? Imani yako imeathiriwa kiasi gani na umeitetea kiasi gani? Unajua imani inalindwa kwa bidii, imani inalindwa kwa kuwa macho. Hailindwi imani na Roho Mtakatifu tu. Roho Mtakatifu anakupa uwezo wa kuendelea kuilinda hiyo imani, lakini ni option ya kwako. Either ulinde au uache. Na nikakwambia katika Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10, maandiko yanasema mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Hakuna wakati wowote shetani anapomtembelea mtu anakuja tu mpige story. Hapana. Hata kama anakupigisha story, lakini ana lengo la kuiba kitu. Ndiyo maana yake. Sasa huwezi kujua kama amekuja kukuibia kama hauko macho, lakini huwezi kulinda imani kama uko macho. Na kitu cha kwanza shetani anaiba kabla hajakuibia watoto, kabla hajakuibia mume, lazima kuibia imani kwanza. Maana akiondoa imani huwezi kuomba. Maombi utaomba, lakini hatafanya kazi. Ni sawa na kufua nguo bila sabuni. Unaona? Kwa hiyo ni mwizi namba moja, anaiba imani. Akishaiba imani, vitu vingine anabaki anachukua tu kinachomfaa. Huwezi kumzuia, maana imani hauna. Na yeye anajua kwamba huyu mtu sasa hivi hana imani. Kuna watu wanakwenda kwa ndugu zao, yeye anajua ameokoka, anakuta watu wanakunywa pombe, na kwa sababu yuko mwenyewe kule, na yeye anaitwa na anakunywa, anabugia tu mapombe haya. Hawezi kutetea imani. Anakuta kule wanatambika, wana mizimu yao, na yeye anakuta anaunganishwa, na yeye anatambika. Wewe haujui, waliookoka hawatambiki. Tunalo tambiko moja tu ambalo linapatikana pale Calvary. Tunayo sadaka pekee ambayo imetolewa pale Calvary. Kwa sadaka hiyo hakuna chochote ambacho kinaweza kumsogeza au kumyumbisha mtu aliyeokoka. Shetani akija, tunalo tambiko, hatutambiki mara ya pili, tambiko letu tayari.
Kafara yetu tayari alishajitoa Yesu Kristo. Ndio maana ilipokuja corona watu wakawa wanajifungia ndani, wakaambiwa hii ndio dawa. Unajiweka ndani, maana yake unajiweka karantini, wanasema unakaa karantini, ndio namna ya kujilinda. Lakini kwetu tuliookoka hatuhitaji karantini ya pili. Karantini ya kwanza alifanya Yesu mwenyewe, Mwokozi wetu. Alishaingia karantini siku 3 kaburini, amejifungia. Wamefunga na mlango, yani jiwe. Lakini saa ya kukaa karantini ilipofika kwa ajili ya mimi na wewe, wala sio kwa ajili yake, Yesu anatoka mle, tetemeko likatokea. Waliweka walinzi wa mbane asitoke mle, lakini wamelala. Yesu akatoka akawa hadharani namna hii. Maana yake alishaingia karantini kwa ajili yako. Piga makofi kwamba yote unayohitaji kufanya alishafanya Yesu tayari. Hayo ambayo familia zinajitabisha nayo, mara sijui mnaenda kuogea kaburini, hayo yote unapoteza muda na kujiongezea mikosi na kuleta mikosi mpaka kwa watoto wako. Yesu alishamaliza pale Calvary. Piga makofi mengi. Natakiwa mtu aliye macho. Kama huko macho utadanganyika, utasema ni kweli. Hata kama umekaa Dar es Salaam muda wote huna hela, njoo tumegundua familia, njoo wanakupeleka kwenye kaburi la babu, unaogea pale, alafu unatamka na maneno. Kwa bahati mbaya unajiroki, unajifunga, alafu unaikosa mbingu, huwezi kuingia mbinguni. Hakuna wanaoogea kwenye makaburi walio na mbingu, hapana. Hao sehemu yao ni jehanamu. Walio wa Mungu, walio macho, hao wanaweza kutetea imani, hata kama baba yako ni mkali, hata kama kileta panga. Wako watu walishafia imani wakakubali kufa kwa ajili ya kuifia imani. Wengine badala ya kufia imani wanafia dini. Sisi hatufii dini, tunamfia Yesu Kristo aliyetuokoa. Kwa hiyo tunaifia imani aliyotupa Yesu Kristo. Uko tayari kufa kwa ajili ya imani, sio kwa ajili ya dini? Maana watu wengine wanafia dini. Ukifia dini una thawabu, ila ukifia imani thawabu yako imeandalia. Oh, piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Kwa sharti ulilopewa namba moja ni kuwa macho. Yule mtu akaambiwa, kama utaniona saa nitakayoondoka utapata, ila kama utaniona maana yake utapewa. Maelezo ni haya. Huko kanisani unaomba, pamoja na kwamba unaomba, kama utabaki hivyo hivyo, unyenyekevu ulio nao ukabaki hivyo hivyo, jibu lako utalipata. Lakini watu wanaomba, baada ya muda wanageuka geuka kama mazingira yanavyokwenda, kama kinyonga. Kinyonga akiwa kwenye sehemu iliyoungua naye anabadilika na kuwa mweusi, akiwa kwenye kijani anabadilika. Kwa hiyo ukienda kwa walevi na unalewa, mwingine hulewi, lakini unasapoti maneno ya walevi. Wengine ni wazinzi, wewe hauzini kwa vitendo, lakini unasapoti maneno ya wazinzi, ni mzinzi mmoja wao tu. Kama mtu anakuambia niitie kale kademu pale, halafu na umeokoka kwa sababu ukatakiwa na kataka aliyekaita, unaenda kumletea kademu hako, maana ndio mnavyoita demu, unamletea na wewe unaunganishwa, unakuwa mzinzi kama yeye. Mbinguni huwezi kwenda, kwa sababu mbinguni haendi mtu aliyeshirikiana na wenye dhambi. Zaburi 1:1 nasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio wake, wala hakuketi. Unaona, barazani pa wenye mizaha, wewe unasimamaga wapi? Kijiweni ukikaa unaongea nini? Si wanaongea mizaha na unachangia. Alafu huyo anaitwa demu, kumbe mwingine ni anaimba kwaya, ni mwimbaji wa kwaya. Kwa bahati mbaya nikwambie, hakuna demu atakayekwenda mbinguni. Ila msichana aliyeokoka anaweza kuingia mbinguni, sio demu. Tafsiri ya demu maana yake ni bwawa. Alafu sio bwawa la kufugia samaki, lile chafu. Kule Dar es Salaam kuna mabwawa makubwa, wananyonya vyoo, alafu nao wanamwaga mle. Yale ndiyo mademu, dems. Kwa kama ni demu maana yake takataka. Hakuna takataka kwenda mbinguni. Tazame jirani yako uliyekaa naye, kama bado ni demu, mwambie mbinguni huendi. Na unaitwa unakata na kashingo kidogo. Unaona? Unaona kama ni neno zuri sana, sio? Neno baya sana. Kwa hiyo unashirikiana na huyo, anaita mtu, wewe unamuitia, unamsaidia. Wakikuuliza hata sio mimi, ni yeye alinituma tu nimuitie, mimi sijafanya. Umo umeshasajiliwa. Maandiko yanasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani alishazini naye moyoni. Wazinzi musi wengi tu. Tungeleta zile picha za ndani tungeona wazinzi wengi tu. Huenda na wewe ni miongoni mwao. Inawezekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu mwingine sasa ambaye yuko macho akapewa tu hela, akachukua hiyo kaweka. Siku nyingine ananunua mafuta ya 500. Siku nyingine ameshoneshewa mpaka na gauni.
Hapa kuna wengine wamevaa sare za kupewa na wahuni humu, ukiangalia humu. Wengine sare wamepewa na muhuni mwenzie. Mnawahitaji wapenzi, sio? Sasa mimi naenda kwenye mkutano, alafu sina sare, sasa usijali. Baby, usijali. My sweet. Naona unaambiwa sweet unalegea zaidi. Aliyeokoka aliye macho huwezi kuitwa sweet na muhuni. Unaweza kuitwa sweet na mtu mmoja tu ambaye amekuvalisha pete hadharani mbele ya watu wengine. Huwezi kuitwa sweet na muhuni tu mnayekutania chini ya mti. Hapana. Naona wengine na kamkoba tembea nako kakupewa na muhuni. Hakuna atakaye kwenda mbinguni kama bado na gauni la kupewa, gauni la kuhongwa. Naomba nirudie hivi, hakuna atakaye kwenda mbinguni kama na gauni la kuhongwa au umesukwa na hela za kupewa na wahuni, huwezi kwenda mbinguni. Walio wa mbinguni wanakataa, wanalinda imani. Afadhali utembee kichwa kimepauka huko ndani ya Yesu. Yesu hajaishiwa, anaweza kukuhudumia. Sasa kajitu kanalegea, kanakuja kweli kwenye kwaya kamependeza, lakini mafuta aliyopewa na muhuni, wewe mbinguni huwezi kwenda. Kwa sharti mojawapo tuliopewa ni kuwa macho. Kiwa macho, tambua, tafsiri mazingira, jua huyu sio mzuri. Hata kama mnasali wote, lazima uwe makini. Kijana unayeongea naye uwe macho. Mnapoongea akitaka kuteleza mwambie we kemea. Mimi nilisikia makanisa ya zamani, sasa hivi kimebakia vilabu tu siku hizi. Zamani kulikuwa na makanisa. Ile miaka mimi naokoka nikiwa mtoto, ile miaka ile mimi nilishindwa kwa sababu ya marafiki, mpaka leo nalaumu marafiki. Naona. Lakini kulikuwa na makanisa mazuri. Binti mwanakwaya wa kipindi kile alikuwa haruhusiwi kusimama na kijana chini ya mti akionekana anatengwa. Leo hatutengi watu tena, tukigundua wana hela ndio wanapewa na kiti cha mbele. Unaona shida hiyo? Siku hizi za mwisho kila mtu anawaza kula tu. Kwa akitokea mtu hata kama ni muhuni anapewa cheo. Unaona? Anapewa cheo kwa sababu tumegundua tu ana hela. Lakini mchungaji aliye macho lazima ajue kutambua. Mimi kwangu mzee wa kanisa hata kama hana hela, hekima yake tu na umri wake anaweza kunifaa. Kama una hela lakini bado muhuni, kaa huko na hela zako, hazisaidii. Maana lazima tutengeneze mazingira Yesu anaporudi alikute kanisa kama anavyolitaka, sio akute kanisa limekaa mchanganyiko. Tunaanza kuhurumia mtu. Mtu ametenda uovu hatumsemi kwa sababu huyo atahama kanisa, ahame ama aokoke. Ana two options. Moja, aamue kutulia, abadilike au ahame. Kama atakaa hawezi kubadilika, ahame tu aende. Wao wakienda tabaki na wachache, waende tu. Kwa sababu lazima akubali kufuata sheria. Kila mahali pana sheria yake. Ukienda jeshini utakuta kuna sheria. Ukija kanisani kuna sheria. Na ndio maana maandiko yanatuambia hivi, sisi ni maskari katika Bwana. Hakuna askari asiye na nidhamu. Askari yoyote lazima ana nidhamu. Askari yoyote ni msikivu kwa kiongozi wake. Wewe unamsikia nani? Je, unamsikia kiongozi wako? Kama usikii bado sijidanganye, wewe sio askari. Naanza kuongea mbele ya pepo. Wewe pepo, mimi ni askari wa Bwana, toka wewe muongo. Wala hakuna askari mzembe kama ulivyo. Askari ni mtu makini sana. No. Sharti namba moja ni kuwa macho. Kwa nini? Ili tuweze kulinda imani. Kwa mambo ambayo ni hapana tuseme hapana. Kwa mambo ambayo ni muhimu kusisitiza tusisitize kwamba hili sawa. Ndiyo maana tunakuwa macho, tulinde imani. Yuda mstari wa 3, kwa sababu ina sura moja, inasema nilipokuwa nikiwaandikia niliona imenilazimu sana niwaandikie na kuwaonya juu ya kuishindania nini? Imani. Maana walikabidhiwa watakatifu mara moja kushindania imani. Ukiona jaribu limekuja, ujue pale shetani anatafuta nini? Anatafuta imani. Maana akiondoa imani amekuweza. Mwingine akaota ananyonyesha mtoto wa kiume. Akasema, mchungaji, namshukuru Mungu nimeota ninanyonyesha mtoto wa kiume. Hiyo haina maana kwamba utazaa mtoto wa kiume. Tafsiri ya kiroho, ukiota unanyonyesha mtoto wa kiume, ina maana mbele yako kuna jaribu kubwa ambalo sio la kitoto. Jiandae. Unaona, kuwa macho manake. Sio unashangilia, toa na sadaka. Oh, nimepata mtoto wa kiume. Hapana, kibiblia hilo ni jaribu kubwa, dume ambalo sio jepesi kuliondoa kirahisi. Kwa manake nenda kwenye zoezi zaidi, pate nguvu uweze kupambana nao. Bwana asifiwe. Sababu ya pili, kwa nini tunapaswa kuwa macho? Tunakuwa macho ili tuweze Baki kwenye nafasi ya Mungu. Kila mtu kuna mahali Mungu amemweka. Wewe ni mwimbaji, mwingine sio mwimbaji, ni mzee wa kanisa. Mwingine ni mkuu wa idara, shemasi. Kila mtu kuna mahali Mungu amemweka, kuna nafasi yake. Moja kati ya vitu ambavyo shetani alikuwa anapambana pale bustani ya Eden ilikuwa ni kumwondoa Adam kwenye nafasi aliyowekwa na Mungu. Adam akatoka kwenye nafasi yake kwa sababu hakuwa macho. Shetani amemweza. Baada ya kuonekana hana sare ya kazi, maana maandiko yanasema wakajikuta ni wako uchi. Maana yake walikuwa na mavazi maalum ambayo Mungu amewapa. Unajua kila jeshi lina sare yake, kila wafanyakazi wana sare zao. Kwa hiyo kulikuwa na sare za kazi wanazo. Kwa hiyo baada ya hapo wamevaa tu majani. Halafu kwa sababu hawana sare za kazi ya Mungu waliopewa, hawawezi kukaa kwenye nafasi yao tena. Sasa Mungu akaja ili aone wako wapi. Na nilichoelewa ni kwamba Mungu alikuwa amekuja pale na wazo lingine tena. Maana ile awamu ya kwanza aliona kazi ni nzuri, akaja kumletea msaidizi. Hii awamu nyingine anakuja ili aone kazi inaendeleaje, ili afanye jambo lingine mbele, jambo kubwa zaidi kuliko lile lililotendwa. Bwana asifiwe. Alipofika pale alikuta Adamu hayupo. Mungu kwa sababu ana upendo hakutaka kurudi kimya kimya, ilibidi aite Adam, Adam, where are you? Uko wapi? Adamu anasikia sauti. Hapo aliposikia sauti hata kuitika alishindwa. Mungu akamuuliza, ama umekula tunda nililokataza usile? Hata badala ya kutubu moja kwa moja kwamba ni kweli Baba, tunaomba tusamehe, anasema si huyu mke uliyenipa. Naona zimebaki lawama. Kama mnavyoishi leo, mtu anakuuliza mbona umeshuka kiroho? Kwambia mke wangu, huyu mke wangu ndo amenishusha kiroho. Naona watu wamebaki wanalaumiana. Au mwingine anasema ni mume wangu. Si unajua wengine walivyoana wanaimba kwaya, baadaye wamepoa. Kuna watu wameoana walikuwa waimbaji, baadaye ukiwafuatilia wamepoa. Yaani ndoa imekuja na friji, watu wamepoa. Hawana nguvu ya kiroho tena. Ukiulizwa, tangu nimeoa mimi nashangaa mke wangu ni kama amenirudisha nyuma. Unaona? Hasa Mungu anakuja kwenye nafasi ya Adam hamkuti. Aliacha kurudi hivi hivi. Adam uko wapi? Adam haonyeshi toba. Haonyeshi kujuta. Anasema ni huyu mke uliyenipa. Maana yake ni nini? Kila mtu kuna nafasi amewekwa. Kwa tunakuwa macho ili tuweze kubaki kwenye nafasi ya Mungu. Shetani anapigana ili akuondoe kwenye nafasi ya Mungu. Anajua unavyotumika, anajua utakavyofaidi, atakuondoa kwenye nafasi ya Mungu. Ndio maana shetani anachofanya ni kukuondoa kwenye nafasi ya Mungu, kama Adam alivyoondolewa kwenye nafasi ya Mungu. Mungu akaita, Adam uko wapi? Mchana wa leo hii sauti pia ikuite ujue uko wapi. Inawezekana haupo kwenye nafasi kama Mungu alivyokuweka, haupo, uko wapi? Ila nikupe mfano. Kuna makanisa mengine unakuta uovu umeenea mle. Waumini saa nyingine wanamuogopa mzee wa kanisa kwenda kuongea naye ujinga ujinga. Wanataka kuongea udhaifu wa mchungaji, yani mchungaji ananikwaza, wanashindwa kuongea kwake. Sasa washirika wanaamua kumtafuta hata mzee mmoja. Ambia mzee, leo nimekuja, naomba tusiongee nawe kama mzee, tuongee kama rafiki. Nikwambie mambo fulani. Na mzee naye anakubali, okay sawa, waweza kuendelea. Waongee kama nani? Kama rafiki. Hapo wanaanza kusimulia, wanaanza kuchambua, wanaanza kukosoa, wanaanza kufanya hivi, wanamwongea mpaka mama mchungaji, wanaongea we, wanaondoka. Wakimaliza pale wanaondoka. Sasa wakiondoka, huyu mzee wa kanisa aliyeombwa aongee kama rafiki, sio mzee. Wanamwacha akiwa mzee, wanamwacha akiwa rafiki tu. Eti wanamwacha akiwa wa namna gani? Kwani watu wanakuwaje wazee? Si wanawekewa mikono na mchungaji? Alafu ndio wanakuwa wazee. Sasa kama ulivulia uzee chini ya mti, mkaongea kirafiki, alafu wakaondoka wamekuacha bila uzee, uzee unarudi lini? Ndio maana makanisa mengine wazee wengine wamebaki kama maboya tu. Kwa sababu gani? Kile kibali, ule upako, mamlaka ya uzee iliondoka tangu walipoongea na muhuni mmoja chini ya mti. Ili tuongee kirafiki. Sasa naomba kwenye hili kwa kweli uvue kwanza uzee tuongee kirafiki. Na nadhani ndio wanaongea vizuri. Maana amevuliwa uzee. Kwa hiyo unabaki ni mzee koti. Kama unaweza kufunga tai vizuri sawa, ila sio mzee kama mzee, koti ndio limebakia. Hata wachungaji mwingine anaambiwa, hebu tunaomba, kuna mambo nataka nikushirikishe, lakini naomba tusiongee kichungaji kwanza, tuongee tu kirafiki. Mchungaji nakubali mnaongea kirafiki.
Eti wanataka kuongea mambo ya askofu, wanachambua, wanachambua, anakuacha pasta ukiwa rafiki tu, wala sio mchungaji. Kesho kija hata pepo halisikii. Kwa nini? Uchungaji ulishavua. Utarudishiwa lini? Ndio changamoto inayoendelea leo. Why? Sababu hatuko macho. Bwana asifiwe. Ya, namna hiyo. Watu wanavuliwa kwenye nafasi zao. Kitekniki tu hivi. Wanakuta wameondolewa nafasi zao. Kwa hiyo tunakuwa macho ili tuweze kulinda imani, ili tuweze kubaki kwenye nafasi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tusipokuwa macho kwenye nafasi za Mungu hatubaki. Naweza kubaki mwimbaji, naweza kubaki kiongozi, lakini hauko kwenye nafasi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hauko macho. Sharti hilo la kwanza, kuwa macho. Kama utaniona saa nitakayoondoka, jambo liloomba utatendewa. Lakini kama hautaniona saa nitakayoondoka, hautatendewa. Watu wengi tumekosa majibu kwa sababu tunaomba tukiwa na mzigo, lakini hatuombi tukiwa macho. Jibu linakuja saa nyingine linaongelewa madhabahuni kabisa, linatamkwa ni la kwako, ila kwa kuwa hauko macho saa hizi linakupita. Unaendelea kuhangaika. Mungu anaendelea kutoa majibu, unaendelea kuhangaika. Mnapitana na nini? Mnapishana na majibu yako. Shida ni nini? Haukuwa macho. You were not careful. Sasa uwe macho, uwe mwangalifu, uweze kulinda imani, uweze kubaki kwenye nafasi ya Mungu, ili mambo yasiyo ya Mungu kataa, ili sio sawa. Kuna watu wengine wana msimamo, huwezi kumbadilisha. Siku hizi watu wakoka wao wanachumbia kanisani, maana warokole ndio wepesi, hata kwa pipi tu anaondoka. Dini zingine huwezi kuchomoa mtu kwa pipi, huwezi. Ukimchumbia dini yake anakuambia no, kwa mujibu wa dini yangu labda uhamie kwetu. Ila kwa warokole ni kubeba tu, iwe ni usiku, kujichagulia tu na kuondoka na nani, kama upepo tu. Kwa nini? Kwa sababu hawajui sharti walilopewa. Nahitaji kujua sharti ulilopewa. Kulingana na muda wangu, naomba tusimame. Tutaendelea wakati mwingine kujifunza kwa habari ya kulijua sharti ulilopewa. Hilo litakufanya ufae kusikilizwa na kujibiwa na Mungu. Kwa sasa you are unqualified, manake uko chini ya viwango, ila ukilijua sharti na kulitekeleza utapata mambo makubwa kwa Mungu wetu. Mungu wetu anatupenda, anatuwazia mema. Jesus my Lord. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. Atukuzwe Bwana Yesu, atukuzwe, amen. Atukuzwe Bwana Yesu, atukuzwe, amen. Ainuliwe Bwana Yesu, ainuliwe, amen. Ainuliwe Bwana Yesu, ainuliwe, amen. Glory, hallelujah. Glory, amen. Glory, hallelujah. Glory, amen. Ukiwa umefunika macho yako, umeinua mikono yako, waweza kutafakari ni kwa namna gani unakaa kwenye sharti ulilopewa. Mara ngapi imani imeshambuliwa na wala hukuweza kuitetea. Hatimaye imani walikunyang'anya, umebaki Mkristo tu, lakini asiye na imani. Yesu akikutazama haoni imani tena. Maandiko anasema, je, mwana wa Adamu atakaporudi ataiona imani duniani? Takuta imani imeondolewa kwa sababu watu wengi hawako macho. Je, unawaza nini ukilitazama kanisa leo, jinsi lilivyo na namna lilivyokuwa? Watu wengine hapa ni watu wazima, mnakumbuka nguvu ya Mungu ilikuwa imetawala ndani ya kanisa. Sasa hivi kumebaki ni sehemu kame. Mtu anaweza kuja kafia tu kanisani, hawezi kupata msaada. Swali ni hili, je, Mungu wetu amehama? Hapana. Mungu yupo, ila amekosa ajitokeze wapi?
Ameshindwa, ajifunue wapi? Kwa hiyo tumeleta aibu. Watu wanamtaka huyu Yesu, lakini wameshindwa wampateje? Na tumepoteza sifa. Tuna kila sababu ya kumwomba rehema Mungu wetu aturehemu. Mtu aliyeokoka ajulikane ameokoka. Otherwise tumeharibu ile sura ya Mungu, haipo. Jesus. Fuata maneno haya. Sema, Bwana Mungu, nimesikia kwa masikio yangu mambo haya ulionena. Umenena na mimi mwenyewe, ndiyo maana umenileta hapa. Nilitaka niseme kwamba umewaambia wengine, lakini nimejua hata mimi sina udhuru, mambo haya yananihusu. Ninaomba uniangalie, maana upeo wa kujitazama ni mdogo. Nitazame wewe, nichunguze zaidi, unisaidie. Ninahitaji msaada. Nimeondoka kwenye nafasi yangu, imani yangu sikuilinda, alafu siko macho. Ninaomba nifumbue macho, fumbua na ufahamu wangu, nuru yako na ingie. Nataka nikutumikie sawa sawa, nataka nikuishie wewe, watu wote wajue ya kwamba nimeokoka. Maana mara kadhaa niliposema nimeokoka, wengi waliniambia ya kwamba unajifanya, walishindwa kusadiki kwamba nimeokoka. Lakini nikiwa sawa sawa kama neno lako linavyosema, wale watu watakubali ya kwamba ni kweli nimeokoka. Bwana wangu nisaidie. Natamani kujua sharti langu nilitekeleze. Kumbe majibu yangu yamefungwa kwa sababu sijalijua sharti wala sijalitekeleza. Bwana nisaidie. Roho Mtakatifu, wewe ni msaidizi, wewe ni msaidizi, njoo unisaidie. Ni kiu sahihi, nina njaa, njoo unisaidie, niko tayari. Kiendelea kutafakari namna hii, na nguvu huenda itakujilia, maana Bwana anaangalia nani aliye na mzigo. Tukiomba kama tulivyozoea kutamka maneno tu, wala tuna hisia yoyote, hapo ndipo tunapoachwa. Naomba biti hiyo iongezwe kidogo. Jesus my Lord. Yesu yuko hapa. Hii ili kongamano sio la mchezo, wala kutaka aje kufanya maonyesho ya kijiji. Mimi nina majukumu mengine pia, lakini niko hapa leo. Niko hapa, niko hapa. Sikuja tu nionekane, hapana, bali Yesu akutane na mtu. Ongeza biti. Jesus my Lord. Uwepo wa Mungu unaweza ukatembea. Je, yuko wapi mtu mmoja ambaye aliwahi kusali miaka ya nyuma na alijua kanisa wakati ule? Unaonaje ukifananisha na leo? Hali ni mbaya mno. Hali ni mbaya. Watu wanahitaji Yesu, lakini hawezi kumpata, maana kuna ukame mtupu. Hakuna tofauti kati ya mtu wa dunia na mtu aliyeokoka. Jesus my Lord. We need you, Lord. We need your presence. Without your presence, we are unable. Tunakuhitaji Mfalme. Jesus my Lord. Nataka nipate watu wachache wanaojigundua wamejihisi ni wakame, nahitaji kurejeshewa nguvu, ili tunapoendelea mpaka tunamaliza takuwa umepata nguvu tena. Maandiko yanasema bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya. Sogea tuombe pamoja, huenda Bwana atakujazia nguvu tena kuliko pale ulipo. Au wengine walikuita wakakwambia tuongee kirafiki, ulikuwa mzee ukakubali ukaenda, mkaongea mambo aliyokuomba ongee kirafiki. Nafasi yako iliibiwa tangu siku ile. Unatumiwa tu, lakini mchungaji wako angejua nafasi ile hauna tena. Njoo urejeshewe nafasi yako, utaanza kuona kibali kikirudi. Taifanya kazi kwa ufanisi na Bwana atafurahi. Na muhitaji Mungu tena. Oh, inua mikono yako juu. Jesus my Lord. Huyu Yesu Kristo hatakuacha. Ana akiita natamani akutane na watu waliomjia. Sema, Bwana Mungu, nimepiga hatua, nimesogea mbele. Mimi ndiye muhusika, ninakuhitaji. Niko kwenye jangwa. Ee Bwana wangu, ninaomba unirehemu pale nilipokosea, hata nikakuacha.
Bila kujua, ila leo nimejua. Baba Mungu, lile kusudi lako ulilolikusudia ndani ya maisha yangu, ninaomba nirejeshewe kwa jina la Yesu Kristo. Ewe Shetani, wewe ni mnyang'anyi, wewe ni mwizi, umeniibia baraka yangu. Leo hii nikiwa hapa napewa haki yangu. Achia kila kitu ulichoshikilia kwa ajili ya maisha yangu. Nataka nimwone Yesu hapa duniani, maana imeandikwa duniani mara 100 na mbinguni uzima wa milele. Nataka nimwone Yesu, Yesu ninayemtumikia, Yesu ninayekutumikia, niliyekukiri, ninaomba uonekane kwangu. Nijilie tena, nina haja nawe, nijilie tena. Roho Mtakatifu, si unaona nimekauka? Nijilie tena, weka bubujiko. Hali yangu ni mbaya, usiniache hivi, usiniache mkame, nijilie tena. Moyo wangu wazi, Baba tawala mwenyewe, tawala Bwana, tawala, tawala sahihi, niko tayari utawale. Baba tawala. Sante kwa uwepo wako, sante kwa uwepo wako, sante kwa nguvu zako. Wale wa nyuma sijasikia, wale wa nyuma sijasikia. Maana nilijua ninyi ni wazima, ningeshasikia Roho Mtakatifu kule nyuma. Kama kweli mngekuwa wazima, ningeshasikia kule. Yes, my Lord, my God. Thank you, Lord. I know you are here now. I know you are here, oh Lord. Come with the Holy Spirit. We need to be restored our souls. Ee Bwana, huisha nafsi za watu zilizovunjika, huisha nafsi zilizokauka. Weka nguvu tena kama siku ya Pentekoste. Weka nguvu tena, weka nguvu tena, weka nguvu tena. Ndio unaona machozi haya, mama huyu anakuhitaji namna hii. Naona machozi, ndio haya machozi sio bure. Something is happening now. Kuna kitu kinatokea, sio bure. Kuna kitu kinatokea. Kanisa la Bwana lipate kuwa hai. Kanisa la Bwana lipate kuwa hai. Kanisa la Bwana lipate kuwa hai. Wewe ndiwe kanisa, wewe ndiwe kanisa. Piga kelele, paza sauti mbele za Bwana zikupite. Kama wale wakati wa Bartimayo aliposikia Yesu anapita, Bartimayo alishindwa kujizuia, akapaza sauti yake akasema, Yesu mwana wa Daudi usinipite. Na wewe siku ya leo imekuwa neema, umekutana na siku kama ya leo. Oh, kwa sauti yako, kwa sauti yako, kwa sauti yako, ndiyo, pokea bubujiko tena, bubujiko tena, bubujiko tena, bubujiko tena. Hali ya ukame ikuachie, hali ya ukame iende. Ndiyo, pokea kwa jina la Yesu. Wingu la Roho Mtakatifu ikufunike hapo mama. Mwanamke, huwezi kuombea watoto wako, unahitaji nguvu zaidi. Hey, shetani anawasagia meno familia yenu. Unahitaji kuwa na nguvu za Mungu. Nguvu za Bwana zikufunike. Pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana. Kwa machozi hayo kuna kitu kinatendeka. Kwa machozi hayo kuna kitu kinatendeka. Fungua kinywa chako, usikae. Kaa mgongo hapa. Hapa, fungua kinywa, ongea tu. Ongea tu, ongea tu, ongea tu. Ongea tu, ongea tu, ongea tu. Ongea tu, ongea tu, ongea tu. Rabo shaka, rabo riasaka. Rabo sika, rabo riando, rabo sia. Hey, rikabo rianda, rabo saya. Receive, receive the power of God in you. Receive the power of God. The power of God. The power of God. Power of God. Pokea nguvu za Bwana ndani yako. Nguvu za Bwana ndani yako. Nguvu za Bwana ndani yako. Power of God in you in the name of Jesus. Nguvu za Bwana ndiyo mama. Haukuwa mkame namna hii. Ninajua siku zile ulipokuwa na bubujiko ndani. Oh, Robert ya Saki ya Ndoro Masaya. Kwa jina la Yesu, pokea nguvu tena. Pokea nguvu tena. Wengine mjajiachilia, naanza kubaki hivi hivi. Pokea nguvu tena, pokea nguvu tena. Nguvu ya adui ndani yako, toka nje na kuamuru. Pepo, uharibifu, uliyenyonya nguvu za Mungu, toka uende kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, receive the power of God. Pokea nguvu za Bwana ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Bwana kwa jina la Yesu. Nguvu ya adui iliyokurudisha nyuma na ipiga maradufu kwa jina la Yesu. Toka nguvu za giza uliyemrudisha nyuma, toka nguvu za giza uliye.
Name of Jesus. Pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana. Nguvu za mauti na ziharibiwe, nguvu za mauti na ziharibiwe. Roho wa uzima, roho wa uzima, roho wa uzima, upe uzima. Pokea uzima wa mwili, uzima wa roho. Pokea kwa jina la Yesu. Upewe macho ya kuona pia. Pokea macho, nuru ya macho ingie, nuru ya macho ingie, nuru ya macho ingie, nuru ya fikra ingie. Receive the power of God in the name of Jesus. Oh, Bwana kujaze kwa kadiri ya uhitaji wako. Bwana kujaze kwa kadiri ya kiu ulio nayo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Bwana kujaze kwa kadiri ya uhitaji wako katika jina la Yesu. Receive the power of God. Nguvu za Mungu ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea nguvu za Bwana, usibaki kama ulivyo. Pokea nguvu za Bwana ndani yako katika jina la Yesu. Nguvu za Bwana ndani yako, nguvu za Bwana ndani yako. Imani ulio nayo uweze kuilinda, uweze kuitetea. Roho wa Bwana aweze kujivunia uwepo wako. Hey, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana anatafuta ajifunue kwa nani? Anatafuta atumike ndani ya nani? Roho Mtakatifu. Na maandiko yanasema wala msimzimishe Roho. Watu walishazimisha, taa ya Mungu imezima. Unajua kutokuwa na Roho Mtakatifu maana yake taa ya Mungu imezima. Sio jambo la kufurahia, sio jambo la kufurahia. Receive the light of God in your life. Receive the light of God in your life, the light of God in our church. Receive in the name of Jesus. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana ziwe ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana ziwe ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Holy Spirit, Holy Roho Mtakatifu, njoo ndani ya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo ali hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Father, we thank you. Father, we give you praise. Father, we glorify your name. Father, we magnify you. Father, we praise your name, Lord. There is none like you, Lord. This morning, we testify more power from above. We testify, how are you here, Lord? You came to heal us. In the name of Jesus, we are ready to be healed in our soul, to be healed in our mind. Oh Lord, we are ready. We are ready. And now we want to worship you in the right way. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, cover us all, cover us all. Holy Spirit, Holy Spirit, do something in us, Lord. Teach us to pray, Holy Spirit. Teach us to worship, Holy Spirit. In the name of Jesus, we understand now in this world there are some people who understands about you, who understand about you, Lord, and now they are worshiping you. Even as today, we join them to worship you, Lord. We join them to worship you. All people around the world, all nations of this world, we join them to praise you. We join them to worship you, Lord. And we join the seraphims and the cherubims in your kingdom. They are bowing down, they are worshiping you, Lord. Even as now, we want to worship you, Lord. You will be God forever in our life. We shall never cease to give you praise and the glory because you are worthy of it. We are proud of having you in our life, Lord, in the mighty name of Jesus. Namwona mtu mmoja pale. Oh, Roho Bwana amekujilia hapo hapo. Roho Bwana amekujilia hapo hapo. Roho Bwana amekujilia hapo hapo. Ndio Roho Bwana, ndio Roho Bwana. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Ukiingia ndani ya mtu, unamrudisha kwenye nafasi yake. Ukiingia ndani ya mtu, unamrudisha kwenye imani yake. Oh, thank you, Holy Spirit. Unaweza kumpigia makofi Roho Mtakatifu anavyoendelea ndani yako. Mliokuja mbele na wengi mliokaa kule nyuma, piga makofi kwa Bwana. Kuna jambo linaendelea, kuna jambo linafanyika hapo. Hautabaki kama ulivyokuja, hautabaki kama ulivyokuja. You will not remain the same. Oh, something is happening in your life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Makofi mengi kwa Yesu. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Baba uliye hai, Watunze na kuwalinda watu hao, wajalie kuja nguvu zako, wape kujua sharti walilopewa. E Bwana, oh Lord, jidhihirishe kwa kila moja moja, Mfalme. Namna hii watakujua, watakutegemea, watakuishia, hawatakuacha. E Bwana, utukufu na wewe milele yote. Wewe ni Mungu mkuu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Thank you, Holy Spirit. Yes, namna hii Roho Mtakatifu akibubujika ndani ya watu, mahali palipoachwa ukame pajazwa na nguvu za Mungu. Maana pepo wanasema wanapita mahali pasipo maji, wanaangalia nyumba waliotoka, alafu wanasema tutarudi, tarudi na wengine saba, na hali ya mtu inakuwa mbaya kuliko mwanzo. Lakini palipo patupu pajazwe kwa nguvu za Mungu ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lord, I give you praise and all the glory. Thank you that you're going to be with us all the time. Tukufu na heshima ni kwako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.